Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV wa kwanza kupata taarifa zetu.
Tunaanza matayarisho yetu leo. Muda huu wachezaji wanaingia mmoja mmoja. Wakiingia ndo wameingia, wakiingia wameingia kambini. Mazoezi tutaanza saa 11 jioni. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wachezaji mida hii hadi muda wa mchezo utakapofika. Na tukianza leo ndo tumeanza hivyo. Tarehe 1, tarehe mosi ya Agosti tutakwenda Karatu kuweka kambi ndogo pale ya wiki 2, na tukitoka hapo tutakwenda Kigali Rwanda kuweka tena kambi ya wiki 2. Tutakuwa tumemaliza maandalizi yetu, tuko tayari kwa msimu.
Na mchakato wa usajili mpaka hivi sasa unakwendaje? Tayari mshakamilisha au bado mnaendelea na usajili?
Hatujakamilisha bado, tumeshatambulisha kadhaa, lakini bado kuna wengine watakuja na ukifikia wakati tutatangaza.
Na vipi kwenye klabu hiyo, kuna ofa mbalimbali ambazo mmepokea kwa baadhi ya vilabu kuhitaji wachezaji wenu?
Ya, tumepokea ofa moja ya mkopo kutoka KMC, wamehitaji mchezaji wetu, kipa wetu wa kutoka academy ambaye alipandishwa msimu uliopita, Hamisi Yasini, na tumemruhusu, lakini zaidi ya yeye hakuna mchezaji mwingine yoyote ambaye ameombwa kwa ofa yoyote na klabu yoyote.
Kuna taarifa nimezisikia kwamba umenukuliwa na moja ya chombo cha habari ukieleza kwamba mkataba wa Feisal Salum na Azam FC kuna kipengele ambacho kinaipa Young Africans kama atauzwa nyinyi kuwapa bilioni 1. Hizi taarifa ni za kweli ama ni taarifa za mitandaoni tu?
Kwanza umesema nimenukuliwa mimi. Kwa kama kweli nimenukuliwa maana yake ni sahihi, lakini sio mkataba wa Feisal na Azam FC, hapana.
Ndio.
Ni mkataba wa Azam na Yanga, wakati Azam inamnunua Feisal kutoka Yanga. Kumbuka Feisal kama mchezaji, yeye ana mkataba wake na Azam, yeye mchezaji.
Ndio.
Lakini kuna mauziano ya mchezaji kati ya Azam na Yanga, kwa sababu Azam ilimnunua Feisal kutoka Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo mkataba unaozungumzia ni ule wakati Fei anauzwa na Yanga kuja Azam, kwenye yale mauziano, kwenye makubaliano ya mauziano ndio palikuwa na hayo makubaliano ya fedha kiasi hicho. Hiyo ni kweli na sisi tunaiheshimu sana, kwa sababu ni makubaliano ambayo sisi wenyewe tuliyakubali wakati tuna sign na hatujabadilisha mawazo yoyote tangu wakati huo.
Kwa hiyo endapo kama mtamruhusu kwenda bure ama kwa makubaliano maalum, hicho kipengele hakitakuwepo.
Kwanza hatutomruhusu. Kwa hiyo hata usiwaze vitu vingine, hatutomruhusu. Yaani kwa kifupi ni kwamba hatutomruhusu, basi yameisha.
Okay. Kwa hiyo mkataba una kwamba hayo makubaliano kama mtamuongeza mkataba mwingine ama mkataba unapoisha ataendelea kuwa huru kwa hii miaka 3 ambayo mmemsajili.
Kwa kipindi ambacho ametuuzia na as long as bado yuko na sisi, hata tukifanya extension bado mchezaji wanakuwa aliuzwa kutoka kwao. Kwa hiyo ule mkataba utabaki, makubaliano yatabaki pale pale. Yale makubaliano yataisha ni endapo mchezaji ataondoka Azam FC aende sehemu nyingine, alafu labda arudi, ndio itakuwa huo mkataba uko umekufa. Lakini as long as bado yuko Azam FC, hicho kipengele bado kipo na kitaendelea kuwepo tu.
Kuna taarifa pia za shinikizo kwa mchezaji akihitaji kwamba ni vizuri mkamruhusu pia, hili nazo likoje?
Sio za kweli, hakuna hizo taarifa, ni uongo mtupu.
Okay. Na kocha tayari ameshafika hapa nchini ama kocha mkuu?
Ya, ameshafika na ndio maana tunaanza leo mazoezi. Hatuwezi kuanza kama kocha mkuu hajafika. Kwa hiyo kocha mkuu yupo, benchi zima la ufundi ambao tumetambulisha lipo. Kwa watu wote wanaohusika na kambi wapo, na ndio maana tunaanza mazoezi rasmi.
Okay. Kwa hiyo Watanzania wafahamu kwamba kuhusiana na hili swala la Feisal ilifahamike kwamba ataendelea kuhudumu kwa sababu bado ana mkataba mwaka mmoja.
Naam, sahihi kabisa.
Okay. Lipi neno lako kwa mashabiki wa timu ya soka ya Azam FC?
Tumetoa jezi mpya, jezi nzuri sana. Wanunue kwa fujo sana. Wanunue kama wanataka kuprinti majina ya wachezaji, wa print wachezaji wanaowataka, kwa sababu hakuna hata mchezaji wao mmoja atakayeondoka katika waliopo. Ambao wameshaondoka tuliwatangazia, Jibril Sillah, Alassane Diao tumeshawatangazia. So waliobakia wote wapo, wao wanunue jezi, wa print majina ya wachezaji wao, na kuna wengine watakuja wengine wa print majina yao ili tuwe na msimu mzuri.
Nikushukuru sana kiongozi kwa ushirikiano wako mzuri kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Habari, Nawasiliana na Brothers Academy.
Nzuri. Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.